صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Katika darsa zilizopita tulizungumzia kuhusu sulhu ya Hudaybiyah. Katika masharti ya sulhu Hudaybiyah waliwekeana Makuraish na Mtume SAW sallam kuwa wale wote waliokuwa na amani waliochukuliwa dhamana na Quraish wasiwe wana vita, na waliochukuliwa dhamana na Mtume SAW sallam na Waislamu wasiwe wana vita. Miongoni mwa hayo makabila kulikuwa kuna kabila la Khuzaa ambalo liliingia katika amani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukawa kuna kabila la Banu Bakr ambao waliingia katika ahadi ya Makureish, na ikawa kila kabila ina amani, na kabila hizi zilikuwa zina uadui mkubwa kabla ya kuingia katika amani katika Hudaybiyah. Lakini Makureish walifanya kinyume na wakaipiga kabila la Khuzaa usiku usiku, wakiwa katika sehemu ya maji, visima ambavyo vinaitwa Alwatir, na wakawaua watu wanaume na wengine. Quraish ikawasaidia Banu Bakr kwa silaha bila kujisaidia wenyewe, wakapigana wengine katika Makuresh pia wakaingia katika hivyo vita, wakiwa wanafikiria kuwa watafichwa na usiku ili wasijulikane, lakini ilipofika mchana wakajulikana. Wakasema, ewe Naufal, hakika sisi tumeshaingia katika haram, na hebu tunakuomba mkumbuke Mola wako, Mola wako. Kisha Naufal akasema kuwa la ilaha al-yawm ya Bani Bakr, leo hakuna cha Mungu wala lolote, enyi kabila la Bakr, na wapigeni, chukueni kisasi chenyu, na nawapia hakika nyinyi mtaiba katika haram na mtaibiwa katika haram. Kwa nini msipate kisasi chenu? Kisha Khuzaa wakaingia Makka, wakakimbilia katika nyumba la Budail bin Warqa al-Khuzai na katika nyumba ya aliyekuwa mtumwa wao wa zamani akiitwa Rafi', ama akiwa alikuwa ni mtu wao wa zamani. Amr bin Salim al-Khuzai ambao walikuwa chini ya Mtume sallam wakakimbia mpaka wakamjilia Mtume sallam katika Madina. Akasimama akamwimbia mashairi ambayo yalileta hisia kubwa, ikiwa Mtume sallam ameketi katika msikiti, masahaba huku amemzunguka. Akasema mashairi haya: ya Rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada, ewe Mola wangu, mimi namkumbusha Muhammad ule ushirikiano na kiapo waliochukua baba zetu na baba zake, babu zetu na babu zake zamani. Hakika kad kuntum waladan wa kunna walidan, nyinyi Banu Hashim mlikuwa ni watoto na ilhali sisi ndio wazazi. Hapa akimaanisha kuwa kuna mama ya Abd Manaf katika babu za Mtume sallam ambaye alikuwa akiitwa Hubia zaujata Qusay. Hubia ambaye alikuwa ni mke wa Qusay, ambaye alikuwa ni mzazi katika wazazi wa Mtume sallam, katika nyanya waliozaa baba zake Mtume sallam. Kwa hivyo ni kuwa nyinyi ni kama watoto na sisi ndio mama zenu, sisi ndio wazazi wenu ambao tumewahi kuwa kitambo. Kisha akasema thammata aslamna walam nanzi' yadan, kisha sisi alhamdulillah tumesilimu wala hatujawahi kuasi tukatoa mkono. Waqad Fansur hadaka Allahu nasran ayyada, ni kuwa tafadhali tunusuru ewe Muhammad, nusra ambao itakuwa ni usaidizi kwetu. Wad'u ibadallahi yatu madada, na waite waja wa Allah Waislamu waje kama ni usaidizi wa kijeshi. Fihim rasulullahi qad tajarrada, ambaye ndani yao kuna mtume Mwenyezi Mungu ambaye amejitolea. Abyad mithla albadri yasmu saada, ambaye ni mweupe kama vile mwezi ambao umekamilika, akiinuka kwa kuinuka. Inna sima khasfan wajahu, insima khasfan wajuhu tarabada, ikiwa kwa mfano ukionekana kama mwezi ukiwa utaingia giza, basi uso wake hung'aa. Naam, akazungumza mashairi na mashairi. Baada hapa, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nusita ya Amr bin Salim, akamwambia ushanusurika, utasaidika, tutakusaidia ewe Amr mtoto wa Salim katika Bani Khuzaa. Kisha mara ikatokezea kiwingu kikapita katika mbingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadhihi sahaba latastahillu binasri Bani Ka'b, yani akasema hakika wingu hili linaanguka ama linakuja kama kwamba ni bishara ya kunusurika kwa watoto wa Ka'b ambao ni Khuzaa. Mtume sallam akatoka, na huyu akatoka ni huyu Budail bin Warqa katika Bani Khuzaa, katika watu kabila lake, wakaenda kwa Mtume sallam kwa mara ya pili katika Madina. Baada hapo wakamwambia kuwa kuna watu kadha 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 waliosibiwa na kuuawa katika vita vile, na kisha wakamjulisha Mtume sallam vipi wale Banu Bakr walivyosaidiwa na Quraysh ili wawapige, wakarudi Maka. Baada ya kurudi Maka, Abu Sufyan radhiallahu anhu kabla hajakuwa Muislamu akatoka ili aje kufanya sulhu, manake wamejua kuwa tayari washavunja ahadi katika ahadi za Hudaybiyah, na tayari Mtume sallam ashatoa kauli kuwa lazima atawasaidia wale waliodhulumiwa. Sasa Abu Sufyan ikabidi atoke, na akaona kuwa mambo yatabadilika kuwa mabaya zaidi, akaja Madina ili kufanya nini? Kufanya sulhu. Alipofika Madina alimkuta, kabla kufika Madina akamkuta Budail bin Warqa katika sehemu inaitwa Asfan, ilhali anatoka Madina anarudi Makka. Akamuuliza Budail, watoka wapi? Akamwambia, huku anajua tu kuwa labda, akidhania kuwa labda huyu ametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Budail akamwambia, mimi nimetoka na watu katika Khuzaa, kabila letu, tumetoka Uswahilini, yani maana yake tumetoka pwani, fi batni hadha alwadi, katika sehemu huu wangu hapa. Ama kisha akamuuliza, kwani wewe ama awamajita Muhammadan, hivi unataka kuniambia kuwa hukwenda kumweleza habari za vita Muhammad? Akamwambia la, mimi sikwenda hilo. Kisha alipoenda Budail mbali kidogo, alipofika Maka, Abu Sufyan akawaambia, ikiwa huyu Budail ametoka Madina, lazima katika vyombo vyake na katika wale ngamia wake ama kile kipando chake lazima kuna tende, kuna mbegu za tende. Hebu angalieni, kwa sababu Madina ni sehemu za tende tende, hebu angalieni katika ile sehemu. Mara wakiangalia wakapata kuna baadhi ya mbegu za tende na vitu vya kulisha katika vitu vya tende tende hivi vya kulisha wanyama. Akatoka Abu Sufyan akaelekea Madina, akasema wallahi huyu ametoka kwa Muhammad, ashamwambia haya maneno. Kwa hivyo Abu Sufyan akajiandaa akaja kwa Ummu Habiba Ummul Mu'minin, Ummu Habiba ambaye alikuwa ni mwanaye aliyekuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja, alipofika nyumbani kwake kumfikia Ummu Habiba, Ummu Habiba akakunja lile jamvi, akamwambia, we mwanangu, unanigeukia, yani huwezi kunikaribisha nikaketi? Akamwambia, la, wewe huwezi keti nyumbani kwangu ikiwa huna ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha pili, wewe ni mushrik, wewe ni najis. Mtoto anamwambia babake, wewe ni mushrik, wewe ni najis. Faqala wallahi laqad asabaki ba'di shar, akasema wallahi mwanangu, basi baada yangu, yani baada ya kutoka kwangu wewe kuja kuolewa na mtu huyu, umepata shari kubwa sana. Itakuwa unanijibu hivyo na wewe ni mwanangu? Naam. Kisha Abu Sufyan radhiallahu anhu hapo kabla hajasilimu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakumjibu lolote. Kisha akaona ni makubwa, akaenda kwa Abubakar radhiallahu anhu. Alipozungumza naye, akianza kuzungumza naye, Abubakar hakumjibu chochote. Naam. Kisha Abubakar akamwambia, wallahi mimi siwezi kuzungumza na Mtume chochote, ma ana bifail, mimi siwezi kusikiza wala siwezi kufanya lolote. Kisha Abu Sufyan akamwendea Umar radhiallahu anhu, kwenda akamzungumzisha, faqala ana ashfa'u lakum ila rasulillah, yani hivi watarajia kwa mimi niwashufaie niwaombee radhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu. Fa wallahi law lam ajid illa dharra lajahadtukum bihi, anasema wallahi kama sitapata jeshi isipokuwa ni chungu chungu, wadudu chungu, ningelikuja kuwapiga vita na hawa wadudu chungu. Mimi waache hata watu waishi duniani, wabakie tu wadudu chungu peke yake, nitawaamrisha kuwa twende tukawapige Makureishi. Kisha akaja akaingia kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wa indahu Fatima, huku akaja kwa Ali radhiallahu anhu ilhali yuko na mkewe Fatima binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huku yuko na Hassan peke yake, alikuwa ndio mtoto mdogo, huku akaanza kutambaa ama kutembea mbele yao, akamwambia ya Ali, innaka amsal alqawmi bi rahiman, amas nas bi rahiman, wallahi katika watu wote wewe ndio uko karibu na mimi kifamilia. Wa inni qad ji'tu fi haja fala arji'anna kama ji'tu khaiban, tafadhali mimi nina haja nimekuja, kwa hivyo sitaki nirudi mikono mitupu nilivyokuja, nishifaie kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal Ali akamwambia waihak, wallahi nakuona huruma ewe Abu Sufyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazimia na amenuia jambo ambalo sisi hatuwezi kumzungumzisha katika hilo jambo. Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenuia kuwa anakuja ufunguzi wa Makka na ashanuia jambo ambalo ni azimio lake, hatuwezi kurudi. Akamwelekea, faltafata ila Fatima, akamwelekea Fatma akimwambia Fatma, je, unaweza kuamrisha huyu mwanao akaenda akasaidia watu? Yani maana yake ni kuwa anamwambia Fatma, je, unamweza kumwambia huyu mtoto Hassan ambaye anatambaa aende akamwombee Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata sulhu? Fatima radhiallahu anha, Abu Sufyan anamwambia ikiwa atafanya hilo aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayakunu sayyid al-arab ila akhir ad-dahr. Huyu mwanao ukifanya hivyo hutaki awe bwana katika Waarabu wote mpaka mwisho wa dunia atakuwa akitajika. Faqalat Fatma akasema, wallahi ma yablughu ibni dhaka an yujira baina an-nas, anasema wallahi sidhani kama huu mwanangu ashafikia kuwa anaweza kushufaia baina watu na akawasaidia, na hakika hakuna yeyote ambaye anaweza kumhami yeyote mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio Abu Sufyan aliona dunia yote imegeuka kuwa ni giza mbele yake. Akamwambia Ali bin Abi Talib katika kule kufadhaika na kule kuudhika na kule kukata tamaa, akamwambia ewe babake Hassan, hakika mimi naona kuwa mambo yamezidi kuwa mabaya, hebu nipe nasiha. Qala wallahi ma a'lam laka shay'an yughni anka. Ali radhiallahu anhu anamwambia Abu Sufyan, mimi wallahi sijui lolote ambalo laweza kukusaidia, siwezi, sijui nikusaidia na nini mimi. Qal Abu Sufyan akasema la wallahi ma adhunnu. Naam. Kisha akasema wallahi sidhani, lakini mimi najua kuwa labda unaweza kupata jambo lingine, hebu tafuta mtu yote ambaye si mimi. Akasimama Abu Sufyan akaenda msikitini, akasimama mbele ya watu akasema, ayuha nnas, enyi watu, inni qad ajartu baina nnas, thumma rakiba ba'irahu. Anasema bana, mimi nimejaribu kutafuta kuhamiwa na kusaidiwa baina watu, lakini nikakosa. Mara akapanda ngamia wake na akatoka, akawa yarudi. Alipokuja Makka kwa Makureish, wakamuuliza ma waraak, vipi mambo huko, umeachaje mambo ulikotoka huko? Akasema jitu Muhammadan fakallamtuhu, nilienda kwa Muhammad na nikazungumza naye. Fawallahi ma radda alayya shay'an, mimi nilizungumza hakuniregeshea neno lolote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nikaenda kwa Ibn Abi Quhafa Abu Bakar, falam ajid fihi khairan, sikupata khairi lolote kwake. Kisha nikaenda kwa Umar bin Khattab, fawajadtuhu adna aladu, nikamwambia, nikamkuta kuwa ndiye adui wa karibu zaidi. Kisha nikaenda kwa Ali, nikampata Ali alqaum, ndiye alikuwa fadhali mlaini katika wale watu. Kisha akaashiria jambo ambalo alifanya, akasema Ali alifanya vipi? Fa wallahi, akaapa kuwa mimi wallahi mimi siwezi kusaidia chochote, hakuniambia lolote. Kisha akasema wabima amaraka, alikwambiaje? Qala amarani an ujira baina nnas, akaniambia niwaambie nini? Niwaambie bana, niacheni rudi salamu. Nikaenda. Faqalu, wakamuuliza fal ajaza dhaka Muhammad, je, Muhammad amekwambia kuwa kutatokezea mazuri? Qala la, akasema Mtume Muhammad hakusema lolote. Qalu, Makureshi wakamwambia wailak, ngojea adhabu wewe. In zada rajulu ala an laiba bika, hakuzidi isipokuwa wewe umechezewa, wewe umechezwa ulipoenda kule, ni kama kwamba si lolote. Akasema la wallahi ma wajadtu ghaira dhalik, mimi wallahi yale niliyopata ndio haya haya ambayo nawaambia. Hapa Mtume sallam akaanza kuandaa ili kwenda kufungua Makka, na akajaribu sana kuficha. Mtume sallam katika Tabrani, alipokea Tabrani kwa Mtume sallam alimwambia Aisha radhiallahu anha kabla kuja kwake na habari ya kuwa Quraysh wamevunja ahadi kwa siku tatu, alimwambia Aisha, niandalie, na hakuna yote ambaye alijua. Abubakar radhiallahu anhu akaja kwa Aisha radhiallahu anha nyumbani kwa Mtume sallam, akauliza, ewe binti yangu, vipi, mbona haya maandalizi yapi haya? Akamwambia wallahi ma adri, wallahi sijui. Kisha Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema wallahi ma hadha zamanu ghazwi bani al-Asfar, wallahi sidhani kama hapa saizi ni zama za kupigana na Warumi ambao walikuwa kile Bani al-Asfar. Fa aina yuridu Rasulullah sallam, kwani anataka kwenda wapi? Anataka kwenda kupiga watu vita. Aisha akasema wallahi la alam, mimi wallahi sijui. Katika usiku ni usubuhi wa tatu, yani usubuhi siku ya tatu, akawa Amr bin Salim akaja al-Khuzai akamwambia Mtume sallam, akaja siku hiyo akawa na watu 40 ambao walikuwa wamepanda vipando vyao, wakatoa yale mashairi tuliyosema, akamwambia Mtume sallam. Na Mtume sallam alikuwa kawaida akitaka kwenda sehemu wara anazunguka, yani badala kwenda sehemu moja kwa moja anaenda kinyume. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo akaandaa na akaweka kila kabila akawaandalia wale ambao watakuwa wasimamizi. Naam. Kisha wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara katika hiyo tukatokea tukio ambalo ni kubwa sana.
Kuna sahaba ambaye alikuwa katika watu waliopigania Badr, ambaye alikuwa na heshima kubwa akiitwa Hatib bin Abi Balta'a radhiallahu anhu. Alikuwa na mashemeji zake katika Maka. Akamwambia mkewe, sasa hivi watu wako watavamiwa, kwa hivyo chukua barua uwajulishe. Si twajua kuwa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri na ni unafiki, ila huyo Hatib radhiallahu anhu bado tunasema kwa Mwenyezi Mungu amridhie, kwa sababu alisameheka katika dhambi hili. Hatib alimpa mkewe barua kuwapelekea watu wako Maka wajulishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa kuwavamia, pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameficha. Alipotoka mke wa Hatib, wahi ikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mke wa Hatib anapeleka kufichwa siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia masahaba akawaeleza kuwa huyo mwanamke ana barua. Walipoenda kwa yule mke wakamwambia toa barua ambao unayo, wakakataa. Akakataa akasema, wallahi mimi sijafanya nini, sijapewa barua yote wala sina barua. Wakamwapia wakamwambia, wallahi usipotoa barua tutakutoa tuputupu, tutakuvua na nguo, tutaenda na wewe ukiwa uko tuputupu, toa barua. Mara akaingiza mkono kwenye matuta aliyokuwa amesongwa kwenye nywele, akatoa barua. Walipokuja na hii barua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Umar bin Khattab radhiallahu anhu ameketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wallahi nafaka hadha munafiq, nafaka Handhala, huyu ni Hatib bin Abi Balta'a amekuwa nani? Amekuwa ni mnafiki, nikubalie nimpige shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, awa alimta anna Allah tala ala ahli Badr, kwani wewe hujui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangalia wale watu wote akawahesabu wale watu 313 walioshiriki katika vita vya Badr katika mwaka wa pili katika Hijra, akawaambia kuwa ya ahla Badr, enyi watu mliopigana katika vita vya Badr, i'malu ma shi'tum, fanyeni madhambi mnayotaka nyinyi, fanyeni mtakavyotaka, fa inni qad ghafartu lakum, mimi nishawasamehe madhambi ya kabla na ya baada, na nimewaridhia na mtaingia janna. Kwa hivyo huyu Hatib si mnafiki, Hatib ni mu'min, ameteleza na hili dhambi ashasameheka. Subhanallah. Baada ya hapo jeshi ya Kiislamu inataharak inaenda Makka. Ilikuwa ni siku 10 baada ya Ramadhani kutoka mwaka wa 8. Mtume sallam akaelekea na akatoka akienda Makka katika wanajeshi 10,000 katika masahaba, na akawacha nyuma Madina Abu Rahim al-Ghifari, anaitwa Abu Rahim al-Ghifari ama al-Ghifari, ambaye alikuwa sasa ndio kama msimamizi wake katika sehemu ya Madina. Alipofika Juhfa, hii sehemu ambapo mara nyingi huwa ni sehemu ya ihram ya watu wa Madina, ama baadaye kidogo alikutana na ami yake Al-Abbas bin Abdul Muttalib akiwa yatoka Maka, na alikuwa ametoka na watu wake na watoto wake wote, akiwa ashasilimu Maka, anarudi anakuja Madina. Na alipokuwa Mtume sallam katika sehemu inaitwa Abwa, sehemu ambapo alizikwa mamake Amina, akakutana na Ibn Ammihi, akakutana na ibn ammi yake Abu Sufyan bin Harith na mtoto wa shangazi yake Abdullah bin Abi Umayya. Fa'arada anhuma, Mtume sallam hakushughulika nao. Kisha kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakimuudhi, na baada Ummu Salama kumwambia asiwe binamu yako na mtoto wa shangazi yako ni watu waovu sana kwako, afadhali zungumza nao. Na Ali bin Abi Talib akamwambia Abu Sufyan, hebu nenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma zimshukie kwa mbele, muende mfesi mbele yake.
Ukamwambie yale ambao ndugu zake Yusuf alayhi salam, wewe ni katika familia, mwambie vile watu wa Yusuf, ndugu zake Yusuf katika suratu Yusuf aya ya 91 walivyomwambia, qalu tallahi, wakasema kuwa wallahi tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu amekuinua juu yetu, Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi yetu akakuinua juu yetu. Wa in kunna la khati'in, wallahi sisi tulikuwa tuna makosa kweli, kwa hivyo tusamehe. Fa innahu la yarda an yakuna ahad ahsana minhu qawlan, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana kauli nzuri zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya Mwenyezi Mungu. Akaenda vile Abu Sufyan akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tathriba alaykum al-yawm, leo hamna lawama wala hakuna, hamchukuliwi hatua yoyote. Yaghfirullahu lakum, Allah akusameheni, wa huwa arhamur rahimin, Allah ndio mwenye huruma zaidi ya wenye huruma wote. Baada hapo Abu Sufyan akamwimbia shairi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la amruka inni hina ahmilu rayatan litaghlaba khailu lata khailu Muhammadin, litaghliba khailu lata khaila Muhammadin. Anasema wallahi, na kuapia kwa umri wako, wakati nilipokuwa ninabeba bendera ili wale farasi wa Lata wa kishirikina washinde farasi ya Muhammad, lakalmudlijil khairani adlama lailuhu, ni kama mtu ambaye anatoka mapema, alhairan, ambaye ametahayari hajui aende wapi na usiku umemtanda. Fahadha awani hina ahda faahtadi, hapa saizi ndio wakati na ni wakati wa kuongoka ili niongozwe, ili niongoke. Hadani hadin ghairu nafsi wadallani, ameniongoza mwongozaji kando na nafsi yangu, na akanionyesha ala Allahi man taradtuhu kulla matradin, akanionyesha kuwa huyu ndio kiongozi wako kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ilhali niliwahi kumfukuza mara nyingi. Aliposema haya maneno, fadharaba Rasulullah sallam sadrahu, Mtume sallam akampiga kifuani Abu Sufyan, waqala anta taradtani kulla matradin, akasema wallahi kweli wewe ulinifukuza kila sehemu, ulifukuza kunifukuza kweli. Hapo Mtume sallam akamridhia, akamchukua Abu Sufyan akamweka kuwa baada ya kusilimu kwake wakawa wanaenda kwa pamoja. Mtume sallam akaenda mpaka akaenda Marra Dhahran, naam, na watu wamefunga mpaka watu kufika sehemu eneo Kadid ambapo kuna maji katika sehemu za Asfan. Akamwambia, akaenda mbele za watu akafuturu, na watu wakafuturu pamoja na yeye. Akaendelea Mtume sallam mpaka akafika Marra Dhahran, ni katika wangwa ambayo inaitwa wangwa Fatima. Alishuka usiku, akaambia wanajeshi kuwa washeni mioto, wakaasha moto mingi ya kama moto 10,000 hivi. Kisha Mtume sallam akaweka watu ambao wanalinza walinzi, na mkubwa wao akasema kuwa mkubwa wa patroli ile awe ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Abu Sufyan kaja mbele ya Mtume sallam na Waislamu, akaja akasilimu, na pamoja na hayo akawaambia, yani Abu Sufyan alipokuja kwa Mtume akaja akaenda, wakamwambia kuwa Mtume akikuona labda unaweza kuchinjwa nini, lakini Mtume sallam akamwachia na akamwambia kuwa akae. Baada hapo wakatoka Mar Dhahran kwenda mpaka Makka, ambapo ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumanne tarehe 17 katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8. Wakatoka Mar Dhahran wakielekea Makka, na akamwambia Abbas bin Abdul Muttalib an yahbisa Aba Sufyan, awe ni guard wa Abu Sufyan, amfungie sehemu katika Madhiq alwadi, katika sehemu ambapo ile wangwa inadhikikia pale, yani sehemu mbali katika ile sehemu ambayo inaitwa katika Hatm, sehemu hiyo yani karibu na jabali, ili wanajeshi wote wa Kiislamu wakipita hawaone.
Akamfunga Abu Sufyan pale. Makabila yote akija, kila kabila liko na bendera. Kila ikipita kabila anamwambia Abu Sufyan, anauliza ya Abbas, man hadhihi? Anauliza je, ni kabila lipi hivi? Na Abbas anamwambia hii kabila ya Sulaim, hii ni kabila Kisha anauliza anasema, mali wa li Sulaim, mi na haja gani na Sulaim? Kisha ikapita kabila ingine, anauliza wale kina nani? Akamwambia hii ni Muzaina. Anasema Muzaina tuna nini nao? Kisha yani kila kabila akimtajia. Mwisho Abu Sufyan walipoenda nani wa masahaba wakashauriana ili waende zaidi na vipi watazungumza kuhusu huyu Abu Sufyan, tutafanya vipi. Baada ya kusilimu kwa Abu Sufyan, masahaba akasema kwa Abu Sufyan ni mtu ambaye anapenda fakhri. Mtume sallam anatoa habari kuwa mtu yoyote alipopita Mtume sallam kwa Abu Sufyan na kuna Abbas akamwambia annaja ila qaumik fasra Abu Sufyan hata dakhala Makkah, akamwambia nenda kwa watu wako. Akaenda Makka na akatoa sauti ya maashara Quraish, enyi kikundi cha Makuraish, hadha Muhammad qad jaakum fima la qibala lakum bihi. Anasema huyu Muhammad ameajilia na jeshi ambalo hamwezi kukabiliana nalo. Huyu sahaba akaambia, ambaye ni Abdurrahman bin Auf, anaambia faman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, akasema kuwa basi atakaingia nyumbani kwa Abu Sufyan atakuwa na amani. Faqamat ilayhi zawjatuhu Hind bint Utba faakhadhat bisharibihi faqalat uqtulu alhumayt ad-dasim al-akhmash as-saqain, akasema muweni huyu mtoto ambaye nini qabaha Allah min taliati qaum, anasema muweni huyu ambaye amekuja, mtu ambaye ana viguu kama vidogo, yani manake ni kuwa ni mwovu sana ambaye amepitia kwa mbele. Abu Sufyan akasema wailakum la taghurrannakum hadhihi min anfusikum, akamwambia wallahi mtapata adhabu kali sana, msijaribu kughurika mkafanya hilo. Huyu Muhammad ameajilia na jeshi ambayo hamuwezi. Faman dakhala dara Abu Sufyan fahuwa amin, basi atakaingia nyumbani kwa Abu Sufyan atakuwa na amani. Kisha wakasema kama Muhammad amekuja na jeshi nyumbani kwa Abu Sufyan utakusaidia nini? Akawaambia basi na atakaingia msikitini atakuwa na amani. Watu wakaenda, wengine wakaenda msikitini, wengine wakaruka, na mara wengine ambao walikuwa ni mapumbavu katika watu sufaha, na wale ambao akili yao ni hafifu, wakaenda na Ikrima bin Abi Jahl na Sufyan bin Umayya na Suhail bin Amr, wakaenda katika sehemu ya Khandam aliyokatilu muslimin, ili wapigane na Waislamu. Hapo ndo ilitokea kuwa walipigwa kiasi, watu wa kiasi, na hao wote wakakimbia. Ikrima bin Abi Jahl akakimbilia katika sehemu za baharini ili kuvuka, na wengine na wengine wakakimbiana. Baada ya hapo wakaingia jeshi katika sehemu ya Dhitua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu kuwa Mtume akawa mnyenyekevu zaidi alipoona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashamuonyesha fath, ufunguzi wa Makka, mpaka akawa anaangalia chini, mpaka akawa ameelekea chini zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akamregeshia sakina na utulivu, akaingia katika Makka. Na Zubair bin Awam radhiallahu anhu alikuwa upande wake wa kulia na alikuwa na bendera ambayo Mtume sallam akamwamrisha kuwa aingie katika awali katika Makka min alaha, Sehemu za Kada akaingia. Wa yaghriza rayatahu bilhujjun, akawa bendera yake anaweka upande wa Hujjun karibu na ile Masjidul Jinn, hiyo sehemu ambapo siku hizi ni hapo karibu, na akamwambia usitoke mpaka nikujilie. Na Abu Ubaida Amir bin Jarrah ala rijalati wal hasr, akawa ni katika watu wa ulinzi na watu ambao walikuwa hawana silaha, akamwamrisha ni kuwa achukue kwa chini ya wangwa, hata yansiba limakkata baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile waje mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara jeshi la Kiislamu inaingia Makka. Naam, mmoja wao katika masahaba siku hiyo, baada ya kuwa wale kina Ikrima washashindwa na wakakimbia, akasema innaka law shahidta yauma Khandama, kwa wewe ungelishuhudia siku ya Khandama. Naam, anasema idh farra Safwan wa farra Ikrama, alipokimbia Safwan bin Umayya na akakimbia Ikrama bin Abi Jahl. Wastaqbalna bisuyufi almusallama, naam, tukaja na panga ambazo zimesilimika ama panga za Kiislamu, yaqta'na kulla sa'idin wa jumjuma, ambao tulikuwa inapiga kila muhundi na kila mkono na fuvu la kichwa. Darban fala yasma'u illa ghamghama, ni kipigo ambacho hakisikiki isipokuwa ni sauti iliyochanganyika. Lahum nuhiyat khalfana wa hamhama, ni kuwa walikuwa wakitoa sauti ile hali tushawapita baada ya kuwaua, na ile hali inatoka sauti zisizosikika. Hapa Khalid akapita katika Makka akipita na ngamia yake, hata wafa Rasulullah ala Safa, akamfikia Mtume akiwa yuko Safa. Na Zubair fataqaddama ala nasbi rayati Muhammad bil Hujjun, akaenda akakita bendera la Mtume sallam katika sehemu ya Hujjun, katika Masjid al-Fath. Sasa kuna msikiti ambaye inaitwa Masjid al-Fath, sehemu ambapo iliwekwa ile bendera ya ufunguzi wa Makka. Wa daraba lahu hunaka qubba, akiwekea hema lake. Falam yabra hatta jaahu Rasulullah, akamsikiza Mtume alivyomwambia kuwa usitoke mpaka nikujilie. Akaa pale pale mpaka Mtume alipomjilia. Mtume sallam anaingia katika Masjid al-Haram wa yutahiru min al-asnam. Mtume sallam alipoingia katika msikiti pamoja na Muhajirin na Ansar, mbele yake, wengine nyuma, wengine kandoni mwake, mpaka akaingia katika msikiti, akaenda mpaka Hajar al-Aswad, fastalama, katika jiwe jeusi akaisalimia, kisha akazunguka, akaibusu, akazunguka, akatufu mara saba, na katika mkono wake kulikuwa kuna upinde, na katika Al-Kaaba kulikuwa masanamu 360, akawa anazidunga na ule upinde wa yaqul wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Akisoma hii aya katika Suratul Isra, nasema haki imekuja ambayo ni tauhidi, wa zahaqa al-batil, na batili ambao ni ushirikina umetoka, inna al-batila kana zahuqa. Akiwa kawaida haki ikija batil hupotea. Qul jaa al-haq, akisema sema haki imekuja, wama yubdiu al-batil wama yuid, wala haitojitokeza batil wala hairudi tena, wala haitorudi tena kuwa washirikina katika watu wa Maka. Na alitufu juu ya ngamia wake, juu ya kipando chake. Na Mtume sallam wakati huo alikuwa si muhrim, yani alikuwa sio wakati wa ihram. Baadaye akatufu peke yake na akaiacha. Fama akmalahu, hakumaliza. Uthman bin Talha akaja na ufunguo Al-Kaaba, akasema kwa Al-Kaaba ifunguliwe. Alipoingia pale akaona masanamu, akaona sura mbalimbali, masanamu ya Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam, ikiwa eti yaktasimani bil azlam, huwa walikuwa wakipiga ramli, eti Ibrahim alayhi salam ametolewa na mtoto wake, ikiwa wanapiga ramli ambayo imechorwa katika kidah kama kibakuli, imechorwa mara tatu, huku la, huku naam, huku faragha. Sasa mambo kama haya ambao walizusha washirikina, eti Faqala qatalahumullah, Mtume sallam asema Mwenyezi Mungu alaani hawa washirikina. Wallahi maktasama biha qatun, wallahi Ibrahim na Ismail hawajawahi kupiga mburuga wala hawajawahi kusema mambo kama haya ya kishirikina milele. Hawa wawekelea mambo ambayo hayako. Kisha akaona katika Kaaba yani kama kuna hamama min idan, wakawa wameweka njiwa ambazo ni za nini, za miti miti na vijiti, akavivunjilia mbali. Wa amara biswar famuhiyat, akaambia zile sura ambazo zilikuwa zimechorachora zikafutwa, na Mtume sallam akaamrisha wale masanamu yakavunjwa. Kisha akaswali ndani ya Kaaba rakaa mbili. Kisha akaja akatoa khutba mbele ya Quraysh, akawaambia katika miongoni aliyosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Amesema kweli katika ahadi yake na amemnusuru mja wake. Wahazama al-ahzaba wahdah, na akashinda vikundi vyote peke yake, vikosi vyote. Ala kullu ma atharahu kullu ma atharatin au malin au damin fahuwa tahta qadami, jueni kuwa kila sifa walizokuwa wakijinaki nazo Makureshi katika ujahilia na kila mali ambao watu walikuwa wakidaiana za haramu, ama kuna damu ambayo ilikuwa ni kisasi, zote ninazikanyagilia hapa. Illa sadanatul bait, isipokuwa usimamizi wa nyumba hii, wa siqayatul hajj, na kunywesha watu wa haji iliyokuwa katika familia zao wataendelea nao. Ala waqatil khata, jueni kuwa shibul amd, yeyote ambaye atakuja kuuawa kwa bahati mbaya katika haram, ikafanana ni kama kwamba ni ama aliyeuawa kwa bahati mbaya na kama kwamba lilikusudiwa, jueni hilo. As-saut wal asa, kwa mfano mtu alichapwa fimbo, basi fafihi dia mughalladha, jueni kuwa lazima italipwa kwa dia ya hali ya juu. Manake ni kuwa ngamia 100 ambao watakuwa na miaka kuanzia 3, 4 na kuendelea, si wale wadogo. 100 min al-ibil 40 minha, yani katika wale ngamia 40 ni ikiwa dia ni ya juu zaidi, ni kuwa ngamia 40 watakuwa lazima wawe wana mimba. Ya maashara Quraish, enyi kikundi cha Makuraish, inna Allah qad adhhaba ankum nakhwat aljahiliya, jueni kuwa Mwenyezi Mungu amewaondolea, amewaambia achaneni na nakhwa jahilia, ile msisimko wa kijahilia na ubepari wa kijahilia, wa ta'adhumiha bil aba, na kujinaki na mababu. Annas min Adam, jueni kwa watu wote wameumbwa kutokamana na Adam, wa Adam min turab, na Adam aliumbwa kutokamana na mchanga ama udongo. Thumma tala, kisha akasoma hii aya akisema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika enyi watu sisi tuwaombeni kutokamana na mume mmoja ambaye ni Adam na mke mmoja ambaye ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumewajalia kuwa mataifa na makabila ili mjuane tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu wenu. Inna Allaha alimun khabir, kama Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi ambaye ana habari zaidi. Mtume sallam akaambia, la tathriba alaykum alyawm, hakuna lawama wala hakuna kuchukuliwa kisasi leo. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu awasamehe. Kisha akachukua ule ufunguo wa Kaaba akawapa wale ambao walikuwa ni wenye ule ufunguo. Katika akamwambia Ali radhiallahu anhu, naam, chukua. Alipokuwa na ule ufunguo akamwambia, ya Rasulullah, ijma lana alhijaba ma'a siqaya, akamwambia tujalie kuwa sisi ndio watu ambao tutakuwa tukivisha Alkaaba na pamoja na kunyesha watu. Mtume sallallahu alaik, na Mwenyezi Mungu akupe salamu na akusalie. Katika riwaya ni kuwa aliyesema hili ni Abbas bin Abdul Muttalib ambaye ni ami yake Mtume. Mtume sallam akamjibu, aina Uthman bin Talha? Akasema yuko wapi Uthman mtoto wa Talha? Fadaa lahu, fadu'iya lahu, akaitiwa. Faqala, akamwambia haka miftahak ya Uthman alyawm yawm birrin wa wafa. Akamwambia chukua, pokea ufunguo wako ewe Uthman bin Talha, leo ni siku ya wema na utekelezaji. Ni kuwa katika hawa Qusay, katika Bani Qusay, Banu Shaiba ndio ilikuwa ufunguo katika mkono wao, akawaregeshea. Kisha katika riwaya ya Ibn Sa'd katika Tabaqat aliyopokea Ibn Sa'd anasema kuwa alisema idfa almiftah, alipowapatia akasema khudhuha khalida talida, chukueni milele na milele, itakuwa katika watu wa Shaiba. La yanzi'uha minkum illa dhalim, atakaye kuwapokonya hawapokonyi isipokuwa atakuwa ni dhalim. Ya Uthman, ewe Uthman bin Talha, inna Allah astamanakum ala baitihi, Allah mwenyewe ndiye aliwapa amana nyumba yake. Fakulu mimma yasilu ilaykum min hadha albayt bil ma'ruf, kwa hivyo kuleni sadaka yote ambayo itawajilia kutokana na hii nyumba, kuleni kwa wema. Bilal akaambiwa kuwa apande juu ya Alkaaba na akaadhini. Bilal kuadhini, baada ya hapo kuna salatu al-fath wa salatu shukr, ikawa kuna swala ya ufunguzi wa Maka na ikawa watu wanashukuru Maka imerudi katika mikono ya Waislamu. Hapa Ummu Hani bint Abi Talib ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib anasema kuwa Mtume sallam akaenda akaoga, kisha akaswali rakaa 8 katika nyumbani kwake kwa Ummu Hani, na ilikuwa ni wakati wa dhuha, kama wakati wa saa 4. Kisha akadhania kwa labda ameswali dhuha, lakini kumbe ilikuwa ni swala ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia Maka. Na Ummu Hani akawa aliwaweka watu wawili nyumbani kwake katika washirikina ambao alikuwa amewapa amani. Mtume sallam akasema, kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, kama umewapa hifadhi basi sisi pia tumewapa amani uliowapa hifadhi ewe Ummu Hani. Na kulikuwa kuna ndugu yake ambaye ni Ali bin Abi Talib, alitaka kuwaua wale watu. Ummu Hani akawafungia mlango na akamuuliza Mtume. Mtume akasema kuwa tushawapa amani watu kama hawa. Baada ya hapa ndio Mtume sallam akatoa khutba yake akasema kuwa damu yote itakuwa imesamehewa isipokuwa damu ya watu sita katika wale wenye viburi wakubwa sana. Akasema hawa watu wauawe hata kama watapatikana chini ya stara al-Kaaba. Nao ni Abdul Uzza bin Khatal na Abdullah bin Abi Sarh na Ikrima bin Abi Jahl na Al-Harith bin Nufail bin Wahab na Muqayyis bin Sibaba na Hubar bin Al-Aswad. Na kulikuwa kuna wanamziki wawili wa kike ambao walikuwa ni watumwa wa nani? Wa Khatal. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa wakiimba mashairi bihajwi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kulikuwa kuna Sara ambaye alikuwa kijakazi ya baadhi ya Bani Abdul Muttalib, na yeye shida yake ni kuwa alikuwa imepatikana naye kitabu cha nani? Yule Hatib bin Abi Balta'a. Ama Ibn Abi Sarh alikuja kwa Uthman. Uthman radhiallahu anhu akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshufaia, akamhifadhi damu yake kabla kusilimu kwake. Alhamdulillah, baadaye akasilimu radhiallahu anhu. Kisha na Ikrima bin Abi Jahl alikimbia mpaka kufika Yaman baharini. Alipotaka kuvukishwa katika Bahrul Ahmar ili aje upande wa Afrika, yule Anuti, yule ambaye alikuwa akiendesha jahazi na hodha, akamwambia sema la ilaha illallah, nitakuvukisha bure. Akamwambia mimi hilo ndo nalokimbia. Mara mkewe Ummu Hakim akaja akampata, akamwambia bwana, turudi, tushakushufaia kwa Mtume. Akaja akasilimu Ikrima bin Abi Jahl.
Ama Ibn Khatal alikuwa amejificha katika stara za Al-Kaaba. Mtu mmoja akaja kwa Mtume sallam akamwambia nenda kamuue. Kwa hivyo Ibn Khatal aliuawa. Na ama Muqayyis bin Sibaba aliuawa na Numaila bin Abdullah, na huyu alikuwa amesilimu kabla, kisha akafanyia uadui mmoja katika Mansar akawawa, kisha karitadi akamua, kisha karitadi, baadaye akajiunga na washirikina. Na huyu Al-Harith alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka, na huyu aliuawa na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ama Hubar bin Aswad ni ambaye alijitokeza kwa Zainab binti Rasulullah sallam wakati ambapo alikuwa akienda wapi? Alikuwa Mtume alikuwa akifanya hijra, ama huyu Zainab alikuwa akifanya hijra, akaenda kumzuia kisha akamwangusha kutoka katika sehemu, katika majiwe, na mpaka Zainab radhiallahu anha akawa ameavya mimba yake, yani mimba ikatoka. Kisha akakimbia siku ya Makka, na baadaye alhamdulillah alikuja akasilimu na akawa Muislamu mzuri. Na wale wanawake wawili ambao walikuwa ni waimbaji, mmoja alikuja akasilimu, unaona, na mwingine akaombewa amani pia, alhamdulillah, wote wawili wakawa muslimu. Baadaye Safwan bin Umayya na Fadala bin Umair wakaja kusilimu mbele ya Mtume sallam, na Mtume sallam akatoa khutba kwa siku ya pili baada ya fathi Makka. Naam, alipokuja Mtume sallam akamwambia, ayuha nas, enyi watu, inna Allah harama Makka yauma khalaqa samawati wal ard. Khutba yake mashuhuri ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwekea heshima Makka siku alipoumba mbingu na ardhi, akaitukuza Makka, kisha na Makka itabaki tukufu mpaka siku ya Kiyama. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, jueni kuwa si halali kwa yeyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, an yasfika fiha daman, ni kuwa hafai kumwaga damu ya mtu, kumua mtu katika Makka, wa ya'dhula biha shajara, ama akakata mti ama akavunja. Fa in ahadan tarakhasa liqitali rasulillah sallam faqulu, mtu ikiwa ataweza kuchukua ruhusa ili kupigana mtume ama yote, semeni inna Allaha adhina lirasulihi. Ikiwa mtu atachukua ruhusa kwa vile mtume amewahi kuwaua watu katika Maka, waambieni kuwa Allah amempa idhini mtume wake, walam ya'dhan lakum, na nyinyi hakuwapa idhini. Wa innama halat liya sa'atu min nahar, mimi nilihalalishiwa saa moja tu, jisaa katika mchana, katika siku zote. Baadaye uharamu umerudi pale pale. Waqad aadat hurmatuha ila kayaumi hurmataha bil ams, basi kuanzia leo na kesho jueni kuwa ni haramu kuana katika Maka vile ilivyokuwa kabla ya leo. Falyuballigh ash-shahidu al-ghaib, na aliyeko amfikishie ambaye hayuko. Na katika riwaya ni kuwa la yu'dal shaukuhu, hata kama miba iko pale haivunjwi miba yake. Wala yunaffaru saiduhu, wala hakimbizwi mnyama ili akawindwa, mnyama wa kuwindwa. Wala tultaqatu saqitatuhu, wala haiokoti chochote kianguka katika haram ya Makka, illa man arafaha, isipokuwa mtu ambaye ataitangaza na aitafutie mwenyewe. Wala yukhtala khalah, wala haing'olewi wala haikatwi wala haifikwi msitu wake. Faqala al-Abbas, Abbas akamwambia Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, illa al-idkhir, je, hizi nyasi nyasi za kuzikia watu? Fa innahu liqainikum wa buyutikum, hii ni kwa sababu ya kujengea nyumba. Faqala, Mtume akasema naam, illa al-idkhir, isipokuwa nyasi. Watu wanaweza kukata wakajengea nyumba, ama wanaweza kukata wakazikia kaburi. Na siku hiyo kuna mtu katika Bani Khuzaa ambaye alikuwa ameuawa.
Alikuwa waliua mtu katika Bani Laith kwa sababu ya kuwa aliwahi kisasi ya kuwa aliwahi kuua watu katika jahilia. Mtume sallam akasema katika habari hii, ya ma'shara Khuzaa, enyi kabila la Khuzaa, kikundi cha Makhuzaa, irfa'u aydiyakum anil qatl, inueni mikono yenu, acheni kuuana. Falaqad kathura alqatl in nafa, hakika ishakuwa nyingi kuuana, kungelifaa ingelifaa, lakini hakufai chochote. Laqad qataltum qatilan liadinahu, ni kuwa mshamuua aliyouawa huyo ili nimlipe. Faman qatala ba'da maqami hadha, huyo mimi nitamlipia dia yake, lakini atakayeua baada leo, fa ahilluhu bi khairi nadharain, fa ahluhu bi khairi nadharain, jueni kuwa watu wake watachagua khiari katika mambo mawili. Insha'u fadamu qatilihi, wakitaka watamlipiza kisasi wamwage damu ya yule alimuua. Wa insha'u faaqluhu, wakitaka watachukua dia yake, watachukua mali katika dia yake. Wana khiari, ima wasamehe wachukue mali, ima wampige kisasi. Kwa hivyo kwanza leo hakuna kuuana. Baada hapa, takhawuf al-ansar min baqa'i rasul, maansari waliogopa labda mtume akabaki Maka kwa sababu ni kwao. Wakaenda kwa mtume sallam wakamwambia, sisi hatutaki urudi tena ukabaki Maka kwenu. Walipojua, walipoenda akasema madha qultum, wakasema la shay ya Rasulullah, hatujasema neno. Falam yazal bihim, akawaambia hata akhbaruhu, mpaka wakamwambia kuwa walidhania kuwa labda hawezi kubaki Maka. Faqala Rasul sallam, ma'adha Allah, almahya almuhayya muhayyakum walmamatu, ama almahya mahyakum walmamatu mamatukum, mimi uhai wangu nitaishi na nyinyi na kufa kwangu nitakufa kwenu. Naam. Baada hapo wakachukua bai'a ya kumtii Mtume sallam na kwa watu wa Maka wote, na wakaambiwa kuwa Islamu ndio itatawala Maka. Wajtamau lilbai'a, wakakusanyika wakampa Mtume sallam mkono kuwa watabaki katika kumsikiza Mtume sallam. Akasimama kwenye Safa na Umar ibn Khattab akasimama chini yake kwa kidogo. Naam, ya'khudhu ala an-nas fabaya'u ala sam'i wat-ta'a fi mastata'u, wakampa bai'a Mtume sallam, wakasema kuwa tunakuunga mkono, tutakusikiza na kutii katika yale ambayo tutayaweza. Baada hapa Mtume sallam akarudi Madina na akawa mpaka kufa kwake katika sehemu ya Madina katika mara ya mwisho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.